Dar hapa.
Tunamshukuru Mungu. Makamu, tuambie hali halisi Mbeya, mlikuwa na sherehe yenu ya miaka 89 tangu kuanzishwa klabu ya Young Africans, lakini imechagizwa zaidi na ushindi wa mechi dhidi ya Tanzania Prison. Kiujumla Mbeya hali ilikuwaje makamu?
Kiujumla, kwa dalili ninazoziona kwamba sherehe za Mbeya zilikuwa kubwa na zimefana, sababu sio kawaida kufika Dar kwa kukutana idadi ndogo ya waandishi kama hivi. Inaonekana watoto walikuwa Mbeya. Kwa hiyo ni dalili kwamba sherehe zilikuwa kubwa na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwapa wananchi burudani nje na ndani. Uwanjani wamepata burudani na kwenye kuadhimisha miaka 89 yenye mafanikio makubwa sana Tanzania kwa klabu ya mpira wa miguu, napo palifana vizuri sana.
Baada ya kupata ushindi kwenye mechi yenu ya Tanzania Prisons, mmeongeza gap kidogo. Kwenu nyinyi ni fahari kiasi gani?
Sisi kila tukiwa tunaendelea kupata mchezo, malengo yetu ni kuchukua alama tatu ili tuzidi kujihakikishia kwamba ubingwa huu nao tunautetea, na tunaamini kwa mwenendo wa ligi unavyokwenda na timu yetu ilivyo, tutafanikiwa kumaliza msimu huu mapema sana katika kuchukua ubingwa huu, na tunaamini tunakwenda kuchukua taji la NBC Premier League kwa mara ya tatu mfululizo.
Makamu, sherehe zimefanyika Mbeya, lakini watu waliitika, sherehe zilinona. Tofauti watu wengi walifikiri labda kwa sababu mmetoka Dar es Salaam ambapo tumezoea shughuli zikifanyika hapa ndo zinawaka, lakini Mbeya kumeitika. Makamu, mnajivunia kiasi gani na una nini la kuambia wananchi ambao waliitika Mbeya?
Kwa kweli hamasa ni kubwa sana. Wanachama wa Yanga na wananchi kwa ujumla wamekuwa wakiitika katika kuiunga mkono timu yao. Popote wanapoitwa wamekuwa wakijitokeza, haijalishi ni mkoa gani. Yanga popote sasa hivi ilipo, wanachama wake wanachangamka. Kila mkoa ambao tumekuwa tukienda tunafanya zoezi la kusajili wanachama wapya. Namba ambazo tumekuwa tukizipata katika mikoa hii zimekuwa zinafurahisha na kuridhisha sana, lakini naendelea kuwashawishi wananchi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha wanajisajili, na kwa hamasa ambayo tumewaona wako nayo watu wa Mbeya, timu ilitoka kucheza Kagera, tumeona huko mafanikio ni makubwa sana. Tunaamini sasa timu inarudi Dar, Jumamosi tunakwenda Morogoro napo kwa ajili ya kukutana na wananchi, basi mambo yatazidi kuwa mazuri.
Makamu, mmekuwa na utaratibu ule wa kurudisha kwenye jamii kila ambako mnaenda nje ya nchi na ndani ya nchi. Mbeya tumeona mlienda hospitali ya rufaa, mkatembelea pale, mkatoa misaada. Kwenu nyinyi mnajivunia kiasi gani na kwenu nyinyi inawatofautisha kiasi gani na vilabu vingine vya hapa Tanzania?
Hii ndio timu ya wananchi. Wananchi wanajivunia kuwa sehemu ya timu yetu. Kwa na sisi tuna wajibu wa kuhakikisha wananchi nao wanapata kupitia katika huu mfumo wetu wa kurejesha kwa jamii. Ndio maana hatuchagui mkoa gani ama nchi gani tunakwenda. Sisi popote tunapokwenda, zoezi letu la kutoa kwa jamii linafanyika kwa kiwango kile kile, sababu jamii inafaidika na mchezo wa mpira na sisi lazima turejeshe katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo tutaendelea na kuna mengine makubwa tutaendelea kuyafanya katika kutoa kwa jamii.
Makamu, tumalize na hili. Mna mchezo mmoja wa ligi kabla ya kwenda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Belouizdad. Wewe kama makamu wa rais wa Young Africans una lipi la kuambia wananchi kwanza kucheza huu mchezo mmoja wa ligi, lakini kuelekea kwenye mchezo wa Belouizdad? Japo unaweza kusema maandalizi bado hayajafika huko kwa Belouizdad, lakini wananchi bado wana matamanio makubwa.
Wananchi Jumamosi wajitokeze kwa wingi Morogoro, uwanja wa Jamhuri, kuja kuona timu yao ikiendelea kuzipambania alama tatu. Maandalizi yataendelea pale tulipoishia, na tunaamini haya yatakuwa pia ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa marejeano na Belouizdad ambao utafanyika tarehe 24 nadhani ya mwezi huu, na tutakuwa tumepata nafasi nzuri ya kuona wachezaji wetu wale ambao wamerejea kutoka AFCON wanarudi nao katika kikosi, lakini kuungana na wenzao katika kufanya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya michezo hii iliyobakia ya Champions League, ya ligi ya FA, lakini kuhakikisha tutamaliza msimu salama na ubingwa wetu.